Yaani kulingana na vile nasikianga, sijawahi kusikia mkitaja Yesu Kristo sana.
Ndio.
Juu Yesu Kristo ndio njia inatuelekeza kwa Mungu.
Ndio.
Na Muhammad ni mtumwa tu mniambia.
Ndio.
Sasa lakini sijawahi sikia kwamba mnaongelea kuhusu Yesu Kristo.
Okay.
Sasa hapo utaanza kunijibu namna gani?
Kwanza Muislamu hawezi akakuwa Muislamu bila kumwamini Yesu. Kwanza.
Ashhadu, sema ashhadu
Unaona hii Quran?
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
anna Muhammadan.
You'll decide, eh?
Nigusike.
Allah.
Haya, what's the last question?
Aya, swali la mwisho ni kwamba watu wengi huwa husema
Ndio. Ndio.
ni kwamba eti ukiingia kwa dini ndio napotea,
Ndio. Ukiingia kwa dini unapotea.
ndio napotea.
Aha.
Na wengi huwa husema eti ukiingia kwa tuseme kwa nini usipoingia kwa dini huwa haupotei.
Ndio. Ndio.
So hebu nijibu hiyo swali.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Haya, Sheikh wangu nafikiri amekufundisha, hebu patia mzee. So umefaidika, mpatie mzee Mike. Mzee Maina. So umefaidika kabisa na mafundisho ya Sheikh, sio?
Nimesikia.
Unaamuaje sasa? We hebu amua, ingia katika imani tafadhali. Usikae hivyo.
Bado nitaamua.
Shida iko wapi kwanza?
Hakuna shida yoyote.
Unataka tu kukaa hivyo.
Lakini naelekea kuamua. Ukiona nikifuatilia
Basi kaa hapo pale utaona umeamua, alafu utaamua, sio? Wacha kwanza tuendelee kusikiliza, sikiliza, usitoke, keti tu hapo, uendelee kusikiliza mpaka moyo ukiona uko sawa, alafu sasa uamue. Haya, Lemaya patie. Alafu naomba nani yuko na swali pale jameni? Rafiki yangu pale na nyekundu, njoo. Njoo nisalimie. Wewe, mimi naona unakaa uko na maswali. Nimekuona. Ah, basi njoo tu lakini. Wewe kuja. Usiogope, njoo. Kuja, kuja, kuja. No, umesimama sana pale. Wewe unasimama sana hivyo. Unaitwa nani? Nani?
Amos.
Amos. Unajua kuna nabii Amos hapo kwa Biblia?
Ndio.
Alifanyaje Amos? Amos kwa Biblia alifanya nini? Ah, basi njoo uketi hapa. Amos rafiki yangu. Mimi nataka uketi, wewe unataka usimame. Ah, Amos, keti hapa. Ala. Ni enjoy anapita kule nyuma nyuma. Mpatie ile maya kidogo mic. Nani jameni yuko na maswali? Alafu mimi naomba kitu kimoja. Sitaki sasa ile nitaenda na maswali yao mengi. Tuko na kama nusu saa. Twende kwa msikiti tupumzike kidogo tupate lunch alafu narudi leo saa 8. Leo tunataka tukae vizuri sababu naamini watu wengi wako na maswali. Tuketi, mwenye maswali yake aulize basi mpaka tupate kuelewa vizuri, ili tukitoka hapa mtu awe ameshatosheka kabisa na mafundisho. Haya, naomba Lemaya, ulikuwa bado na maswali zaidi.
Yeah.
Hebu pitia kule. Nenda kule kule tafadhali. Nenda kule. Hey. Hebu songesha huyu pale kidogo. Haya, Lemaya, ulikuwa na swali gani?
I have a question.
You have a question.
The last question.
The last. And then you decide, sio?
Yeah. Labda sasa nigusike.
You'll decide, eh? Haya, what's the last question?
Aya, swali la mwisho ni kwamba watu wengi huwa husema
Ndio. Ndio.
ni kwamba eti ukiingia kwa dini ndio napotea,
Ndio. Ukiingia kwa dini unapotea.
ndio napotea.
Aha.
Na wengi huwa husema eti ukiingia kwa tuseme kwa nini usipoingia kwa dini huwa haupotei.
Ndio. Ndio.
So hebu nijibu hiyo swali.
Kwanza ukiwa katika dini ndio umeongoka. Ukiwa nje ya dini ndio umepotea. Ndio ukweli, yani ni opposite. Wanavyosema watu na ukweli ulivyo ni tofauti.
Ukiwa katika dini ndio hapo umeongoka, kwa sababu ukiwa katika dini ndio inakupa mafundisho Mungu ni nani, ndio unasoma vitabu vyake, ndio unamjua, ndio unafuata mafundisho ya Mungu. Ukiwa nje unajikalia ovyo tu kama vile mnyama, unakula, unalala, mabaya yote unafanya, machafu yote unafanya, hautaogopa Mungu, hautaogopa kukosea watu, hautaogopa kudhulumu watu. Shapata vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kuwepo na dini. Na tunapata kwamba zile nchi ambayo imeshikilia maadili ya dini, hizo nchi huwa mzuri. Zile nchi ambayo hazishikilii maadili ya dini, watu wanakaa kama wanyama, unapata kuna mambo mengi pale mabaya mabaya yanafanyika. Shaona? Kwa hiyo kuwepo katika dini ni kitu mzuri na ni kitu ambayo manabii wenyewe walikuwa wanaunga mkono. Lakini kukaa nje ya dini ni makosa. Shanipata vizuri? Sasa hiyo ndio ilikuwa swali la mwisho. Mimi na swali moja kwako. Utanikubalia? Kwa nini usikuwe Muislamu? Shida iko wapi? Swali ni hiyo tu.
Sijaamua.
Hujaamua? Okay, uzuri wa Ukristo ni nini? Na mimi naye nione niamue nikufuate.
Uzuri wa Ukristo ni kusaidia watu na kutembea katika haki na pia kutenda mema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua sisi Wakristo kuna vile sisi tunafanyanga
Ndio. Nyinyi kama
kama kuabudu katika roho na kweli.
kuabudu katika roho na kweli.
Yeah.
Asante. Kwani Yesu aliabudu katika roho na kweli?
Yesu alikuwa amezaliwa na Mariamu.
Sisemi kuzaliwa kwake.
Yeah.
Kuzaliwa kwake najua.
Yeah.
Tunaongea ibada yake.
Yeah.
Aliabudu katika roho na kweli?
Yeah.
Una hakika?
Yeah.
Alipoenda mlimani aliabudu aje?
Aliabudu Mungu.
Mungu aje?
Mimi nitamwabudu Mungu Baba
Kwa njia gani? Kama alivyoabudu Yesu ama katika roho na kweli?
katika vile aliabudu katika Yesu, vile Yesu alipoabudu.
Yes. Kwa hiyo wewe hata hujui alivyoabudu Yesu unavyokuona. Sio? Nini maana ya roho na nini maana ya kweli?
Maana ya roho ni kujitolea kumtumikia Bwana.
Okay, na maana ya kweli?
Maana ya kweli ni kutenda vile Biblia inavyosema.
Asante. Na Biblia inafundisha maana ya roho ni nini na Biblia inafundisha maana ya kweli ni nini?
Yeah.
Kwa sababu Biblia imefundisha maana ya roho, Biblia imefundisha maana ya kweli.
Yeah.
Wewe umesema tu maana ya roho umesema.
Yeah.
Haujakota andiko lolote. Maana ya kweli umesema, haujakota maandiko yote. Sasa tukikoti maandiko, Biblia inafundisha ni nini maana ya roho na Biblia inafundisha nini maana ya kweli?
Yeah.
Biblia inafundishaje maana ya roho?
Biblia inasema
Roho ni nini?
roho ni vile Mungu alimtuma Yesu Kristo kwanza kabisa.
Ndio Biblia inasema.
Ikasema pia nyinyi mtaniabudu katika roho na kweli.
Hiyo ndio mimi nimekubali. Yesu anasema imempasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yeah.
Sasa tunatafuta maana yake ni nini? Kwa sababu kila neno iko na maana. Yeye kusema mtaniabudu katika roho na katika kweli ni maneno mawili. Maneno hayo hayo ameyafafanua maana yake. Ndio maana nakuuliza maana ya roho ni nini na maana ya kweli ni nini?
Aya. Maana ya roho
Ndio.
ni kuongea na Mungu ukiamini kwamba Mungu atatenda.
Ndio. Asante.
Example, mimi niko na mgonjwa na ninataka apone.
Ndio. Ndio.
Siwezi toka huko Kisii nikuje siwezi kuongea na simu. Wakati unaamini kwamba Mungu atamtuma Yesu Kristo.
Ndio.
Kwanza kabisa Yesu alikuja ili mimi na wewe tupate uzima.
Ndio. Sasa subiri kidogo. Bado swali yangu iko pale kwa sababu kuna vile unavyoamini wewe na hii ndio kitu unaongea. Na kuna vile maandiko imefundisha. Kwa sababu unavyoongea wewe na vile mafundisho unafundisha ni vitu viwili tofauti. Ushaona? Ndio nilikuwa nataka uniambie kama unajua maana yake utuambie, lakini mimi naona kama hujui.
Sasa utaniruhusu nikufundishe maana yake? Nisomee 6:63 maana ya roho kwanza. Hiyo Waislamu wanaabudu kwa sababu Waislamu tunaambiwa innamal a'malu binniyat, kila kitendo lazima uweke nia, lazima ukusudie kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani.
6:63.
Ndio maana kuabudu Mungu kwa roho. 6:63 Yohana, ndio
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yohana. Nimeingia kwa Al-Karim.
6:63 Yohana,
Inasema hivi kitabu ya Yohana Mtakatifu 6 tunaanza 63.
ndio, ndio.
Roho ndiyo inayo uzima,
Roho ndiyo itiaye uzima,
mwili haufai kitu.
mwili haifai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Hey, unasikia maneno Yesu? Maneno hayo niliyoambia ni roho tena.
tena ni uzima.
Hey, mpe. Kumbe maneno ya Yesu na mafundisho ya Yesu ndiyo nini?
Uzima
Ndiyo roho na ndiyo uzima. Ushasikia? Kwa hiyo ukisikia kumwabudu Mungu katika roho, ni maana yake ni kwamba kumwabudu Mungu katika mafundisho ya Yesu, namna alivyotufundisha, ndio hapo namwabudu Mungu. Pili, na kweli. Kweli ni nini? 17:17 Yohana hiyo hiyo tu, kwa sababu uliotoa ni Yohana, na maneno hayo yote mawili, roho imefafanuliwa katika Yohana na kweli imefafanuliwa katika Yohana. Maana ya kweli ni nini? 17:17.
17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli,
Ndio, uwatakase kwa ile kweli, neno lako.
neno lako ndiyo kweli.
Mpe huyo. Kumbe kweli ni maneno ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumwabudu Mungu katika mafundisho ya Yesu na katika maneno ya nani? Ya Mungu. Na ndio hiyo sisi Waislamu tunafanya. Hatumwabudu Mungu kiovyo ovyo, hapana. Tunamwabudu Mungu kufuatia mafundisho ya Yesu, kufuatia mafundisho ya Muhammad na kwa kufuatia maneno ya Mungu ambaye amewapa. Ile mafundisho ya Yesu, taratibu, mfano wake, matendo yake, hiyo ndiyo roho. Kweli ni yale maneno ambaye Mungu amesema kwamba muabudu kwa njia hiyo. Kwa hiyo kila kitu kiko na maana yake na imefundishwa. Lakini unasema unapoabudu Mungu katika roho na kweli, ukiambiwa ni nini hata hujui. Shanipata vizuri. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka salama yako unakuwa Muislamu. Ndiyo dini ya kweli, ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya manabii. Kule kwingine utabaki unaimba tu, utaimba vizuri, unaona, utacheza vizuri, utafanya kila kitu vizuri, lakini mafundisho mazuri ya katika Uislamu. Rafiki yangu pale nikusalimie kidogo. Njoo tu wewe uliosimama. Njoo. Rono ketu, usiwe na haraka. Njoo rafiki yangu. Njoo nikusalimie. Usiogope. Eh? Kuja tu, wewe tu. Unaniambia nitulie, nipoe. Haya, nani hapa yuko na swali jameni? Eh? Na pale kwa wazee wangu, niketi na nyekundu uko na swali? Unayo? Ama uko sawa? Sawa eh? Haya, nani yuko na swali hapa jameni? Ya dini. Sasa ile si nataka kutoka msije tena kama jana. Oh, usiende, tubaki tuongee. Haya, leo tumekuja mapema. Tangu nimeitisha maswali sioni maswali. Naona maswali ya kupambana tu. Na jana maswali yalikuwapo mengi, kuna mzee alikuwapo hapa. Eh? Maswali yalikuwa chungu nzima. Mpatie mzee Maina, labda alikuwa anasema anafikiria fikiria. Labda ashaamua.
Bado bado bado.
Bado. Ah. Hata mambo ya dini hutaki.
Bado.
Bado. Shida kabisa iko wapi?
Usinikaze tafadhali.
Eh?
Wacha kunikaza mimi, roho yangu ndio itaamua.
Ah. Sasa unajua siku kazi tunazungumza tu. Ushaona rafiki yangu?
Sawa.
Tunazungumza tu, wala hata Uislamu wenyewe haifundishi kwamba nikulazimishe. Sio Uislamu.
Sawa.
Ushaona? Na pili pia ukisilimu sio faida kwangu. Mimi sipati anything. So sina haja hata ya kukulazimisha because I'm gaining nothing. Ushaona? Na wewe pia ukisilimu sio ati mimi naenda hasara, hapana. Ama nitafaidika, ni faida ya nafsi yako. Na usiposilimu hata mimi sipati hasara. Sijui tushaelewana. Napofanya hivi ni kwa ajili ya nini? Uamuzi wako. Ni kusema tu bado basi. Lakini ukiona kama nakula hapana, sifaidiki.
Bado.
Haya, nani yuko na swali? Uko tayari rafiki yangu? Haya, yule yuko na swali pale.
Mzee wetu ako tayari.
Haya haya. Rafiki yangu.
Na wasalimu wa mjambo.
Hatujambo sana na wewe uko ujambo.
Kwa majina ni John Kuna kitu kingine nashindwa, nashangaa ni vile tu nimekuja tu kuuliza.
John, ndio, asante sana. Ndio.
Tunajua ya kwamba Mungu wako
Ndio.
kando na hapo Yesu Kristo ako na yeye pia ambaye ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Sasa swali langu linakuja namna hii, najiuliza sana, hata ni vizuri sana nimekuja hapa niulize ndio mnielekeze tu vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa nasikianga eti Muhammad na kati ya Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa hapo ndio nataka mnielekeze vizuri kati ya Yesu Kristo na Muhammad. Huyu Muhammad ni nani huyu kweli?
Okay.
Asante.
Sasa John, ulikuwa na maswali mazuri tu. Alafu sasa ile nakuita ukuchi. Na hii swali unauliza hii swali inasumbuliwa na watu wengi sana. Sio wewe. Hata Kilgoris, hata hawa wanaosikiliza najua wanasumbukana Muhammad ni nani. Na ni swali mzuri, swali tumefurahia. Muhammad ni mtume wa Mungu. Vile alivyokuwa Ibrahim, vile alivyokuwa Musa, vile alivyokuwa Daudi, vile alikuwa kina Amos, vile alivyokuwa kina Yeremia, vile alivyokuwa Yesu, na hivyo hivyo ndio vile Muhammad yuko. Hebu nisomee Qur'an 42 13, muoneshe hapo. Enda naye pale tu angalie hapo.
42:13, Muhammad Rasulullah.
Ama utakuja hapa Yohana uketi hapo. Uko sawa hapo? Haya basi, muoneshe hapo 42:13. 42:13. Ama nenda ngapi? 48:29 kwanza ndio rudi hapo, usifunge hapo. 48:29. Huyu Muhammad ni nani? Watu wanashangaanga. Muhammad ni mtume wa Mungu. 48:29. Muoneshe John hapo.
Haya inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. Haya ndio hii, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Twende. Ndio. Muhammad. Haya, mpe kidogo John. John, umesikia habari hiyo?
Nimesikia
Mungu anamtaja kabisa. Anasema Muhammad ni mtume wa nani?
na Mwenyezi Mungu.
Ukisikia neno mtume maana yake nini?
Mtume
Wa Mungu. Utaichukuliaje neno hilo?
ni kama nitaweka hii kitu wazi hivi, ni kama atakuwa mtoto wa Mungu, alikuwa ana kama mtoto wa Mungu
Hapana. Mtume hakui mtoto. Mtume anakuwa ametumwa.
na Mwenyezi Mungu.
Hiyo sasa ndio sawa. Kwa hiyo ukisikia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, ina maana kwamba Muhammad ametumwa na Mungu. Sijui kama ushanipata vizuri. Na ukisikia mtu ametumwa na Mungu, bi maana ameleta message. Ameleta message, ameleta ujumbe ambaye Mungu anataka aletee wanadamu.
Kweli.
Na ndio hiyo imejaa kwa Qur'an. Ujumbe wa kwanza alikuja nayo, amekufundisha kwamba Mungu ni mmoja peke yake.
Kabisa.
Kipindi hiyo akija alipata Waarabu wanaabudu masanamu. Sijui tushaelewana. Ibada ya masanamu ni mzuri?
Hapana.
Biblia imekubali?
Haikubali.
Sasa yeye alipokuja alipata hawa wanaabudu masanamu. Akawaambia hivi vitu mnaabudu si Mungu, hivi vitu ni vibaya, wachaneni nayo.
Kweli.
Hii vitu haitawasaidieni. Hii vitu haijisaidii hata yenyewe. Ndio akawaleta akavunja vunja hiyo masanamu, akaambia watu waache kuabudu sanamu, warudi waabudu Mungu mmoja ambaye Mungu huyu ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Si Biblia inafundisha mbingu na ardhi imeumbwa kwa siku ngapi?
Siku sita.
Na Muhammad alifundisha watu kwamba Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Hapo alikosea?
Hakukosea.
Alipata, sio? Akafundisha watu kwamba Mungu ni mmoja na huyo Mungu sio masanamu. Alikosea?
Alikosea.
Si alipata? Alipata Waarabu wengi walevi wanakunywa pombe vibaya sana. Ushaona? Akawaambia pombe ni mbaya, ni haramu, msikunywe pombe. Alikosea?
Hakukosea.
Alipata. Alipata Waarabu hao katika ustaarabu wanazika watoto wao wa kike hai. Ushaona? Akawaambia msiue nafsi. Hiyo kitendo mnafanya ni mbaya, mnamkosea Mungu kuua nafsi, kuua watu wengine. Akawaambia msiue mtu yeyote. Hawa watoto wa kike ni watoto wa maana katika society, hao ndio jamii. Alikosea?
Hakukosea.
Ushaona eh? Ndio maana Yesu akasema mkisikia mtu ni mtume wa Mungu, anasema hamtatambua mtu yote mtume wa Mungu mpaka muangalie matunda yao. Ukisoma Mathayo 7:15 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Kama ametoka kwa Mungu, matunda yake mazuri. Kama atatoka kwa asiyekuwa Mungu, matunda yake mabaya.
Kwa haya matunda haya ambayo kwamba nimekugusia, wewe utamjaji aje Muhammad kama ni mtume wa kweli wa Mungu ama hapana? Utamjaji aje kwa mafundisho hayo kidogo nilikufundisha? Ana mafundisho zaidi ya 10,000 na kitu, hatuwezi kumaliza sasa hivi, lakini kwa haya manne ambaye nimetaja, matunda mazuri au mabaya?
Ni mazuri.
Ni mazuri. Kwa maana hiyo, hii inaelekeza kwamba Muhammad lazima atakuwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hiyo ndio cheo chake. Sisi hatumwabudu Muhammad, hatusemi yeye ni Mungu, hatusemi yeye ni mtoto wa Mungu, tunasema tu yeye ni mtume wa Mungu basi, na amekuja hapa kutufundisha maneno ya Mungu basi. Na maneno hayo na mafundisho hayo ukiyataka vizuri unaipata katika Qur'ani. Unaipata kwa kitabu gani?
Kwa Qur'ani.
Kwa Qur'ani. Hapo ndio utapata hiyo mafundisho.
Sasa kuna ingine nilikuwa nauliza nayo bado hapo, nimekusikia mchungaji.
Ndio. Mimi si mchungaji. Mimi ni sheikh tu ama mimi ni mwalimu tu, nasema wa kawaida wa nasari. Ama nursery school teacher.
Enyewe nimekusikia tu vile umeweka tu wazi.
Ndio.
Na labda tu sasa pata tu kuna wengine hapa vile mimi nilikuwa najiuliza nimeweka hii vitu kuwauliza. Kuna wengine sasa labda tu wanajiuliza, yaani wanashindwa yaani kukuja kuuliza kwamba Muhammad huyu nani?
Ndio.
Nimewaulizia kwa niaba ya mimi.
Umefanya?
Sasa ambaye wao wamesikia hii kitu ambayo inamaanisha namna gani? Hapo ni sawa, sasa hapo mnielekeza. Lakini sasa ile kitu ya mwisho nataka nikuulize hivi.
Ndio.
Kati ya Muhammad na Yesu Kristo sasa inastahili tufuate nani?
Kufuata.
Yaani kulingana na vile nasikianga, sijawahi kusikia mkitaja Yesu Kristo sana.
Ndio.
Juu Yesu Kristo ndio njia inatuelekeza kwa Mungu.
Ndio.
Na Muhammad ni mtumwa tu mniambia.
Ndio.
Sasa lakini sijawahi sikia kwamba mnaongelea kuhusu Yesu Kristo.
Okay.
Sasa kwa hapo utaanza kunijibu namna gani?
Kwanza Muislamu hawezi akakuwa Muislamu bila kumwamini Yesu. Kwanza unaona hii Qur'an. Hii Qur'an, nenda pale na Qur'an hapo na mpatie mic. Hiyo Qur'an alipatiwa Muhammad kweli? Si ndio?
Ehe.
Sasa hiyo Qur'an iko na habari za Yesu yote. Kama Biblia isingekuwa duniani Waislamu wangemjua Yesu. Ushaona?
Ehe.
Hiyo Qur'an inafundisha kwamba Yesu alizaliwa bila baba.
Ehe.
Hiyo Qur'an inafundisha mama ya Yesu anaitwa Mary.
Mhm.
Hiyo Qur'an inafundisha kama Yesu alizaliwa kimiujiza kwa neno la Mungu.
Mhm. Kweli.
Ushaona?
Ehe.
Na hiyo Qur'an ikafundisha kwamba Yesu ni nabii mtukufu na alikuwa anafanya miujiza mingi.
Kweli.
Hiyo Qur'an imemtaja Yesu mara mingi ndani kuliko vile imemtaja Muhammad.
Kweli.
Ndani ya Qur'an Muhammad ametajwa mara 5 kwa jina.
Ehe.
Hiyo Qur'an imemtaja Yesu mara 25 kwa jina.
Kweli.
Kwa hiyo Qur'an inamjua sana Yesu kila kitu yake. Wacha tu kumjua baba yake, wacha kumjua mama yake, maanake ana baba. Wacha kumjua tu mama yake.
Le.
Qur'an inajua mpaka babu ya Yesu. Baba ya Mariam inamjua jina.
Oh.
Wewe nikikuuliza baba ya Mary ni nani hujui? Waislamu sisi tunajua. Yaani nyinyi mkitaka kujua jina ya baba ya Mary alikuwa anaita nani, mnatoka hapa mnaenda pale kwa msikiti. Imam tamkuta hapo, mnamuuliza jameni, baba ya Mary ama babu ya Yesu jina yake nani? Mshapata vizuri?
Eh.
Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo kwamba Qur'ani imefundisha. Sasa ishataja, isipokuwa kinachoomba kwamba imewekwa wazi ni kitu kimoja. Qur'an pamoja na Biblia imeweka mambo wazi. Qur'an inafundisha Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yake. Sijui shanipata.
Kweli.
Na ukisoma Mathayo 15:24, Yesu aliulizwa na Waisraeli, yeye akajibu akawaambia, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Basi only the Israelites. Sijui shanielewa.
Kweli.
Kwa hiyo Waislamu tunamwamini Yesu kama mtume kwa nani? Kwa Waisraeli. That's how we believe. Kwa maneno ya Yesu, kwa maneno ya Mungu, sio kwa maneno ya Waislamu au Muhammad.
Kweli.
Kwa matamshi ya Yesu. Kuna maandiko zaidi ya 100 ambaye Yesu anazungumza kwamba utume wake ni kwa Waisraeli peke yake basi. Ushaona?
Sawa.
Hiyo hiyo Qur'an ikatufundisha kwamba Muhammad ameletwa kwa kabila zote na kwa kila mtu. Ukisoma 25:51, mwalimu, naomba unisomee pale 25:51 Qur'an 25:51.
Hebu msomee pale 25:51. Kwa hiyo iko wazi kwamba Muhammad ametumwa kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe yule ambaye kwamba unapasa kumfuata ni yule aliyetumwa kwako. 25:51 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kama tungetaka
Kama tungetaka
tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao,
yani Kilgoris ingeletwa wake pale, Kehancha yake, sijui Migori yake, Kisii yake, twende.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini tumemleta Nabii Muhammad, mpatie huyo.
kwa watu wote.
Kwa hiyo iko wazi kwamba Muhammad ametumwa kwa watu na Yesu ametumwa kwa nani?
Kwa watu wote. Kwa watu wote.
Yesu ametumwa kwa nani?
Kwa Waisraeli.
Kwa Israeli. Swali sasa, aliyetumwa kwa watu wote na aliyetumwa kwa Waisraeli, wewe unaamua kufuata nani?
Waisraeli kufuata, yani hii kitu nitaweka tu wazi hivi.
Hebu weka wazi.
Itakuwa tu mzuri. Ndio atakuwa tu sawa ndio kufuata Waisraeli.
Waisraeli. Ule alitumwa tu kwa Waisraeli. Wewe unajiweka pale.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. Kwa hiyo wewe sasa unajiweka mahali ambapo kwamba huko. Yaani basi saizi inaenda Kisii, sawa?
Ehe.
Hii inaenda special Kisii.
Ehe.
Hii inaenda Kenya mzima, sio eh?
Ehe.
Hayo useme kwamba unataka kwenda Mombasa alafu pande ya Kisii. Utafika destination?
Hapana.
Utafika. Ushaona? Unajua hautafikaje?
Ehe.
Mpatie huyo 19:27 Mathayo. Wacha nikuoneshe mahali destination yako itakatikia. Wewe mfuate tu, hakuna shida, ni uamuzi wako. Lakini that is a road to nowhere because this is the end of your journey. 19:27, mwisho wa siku itakuwa tu hivi. 19 ndio.
Inasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro najibu anamwambia, tazama.
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Unaona kama vile John amwambie Yesu, hiyo sasa hii story si ya sasa. Hii inaleta maneno atakavyokuwa siku ya mwisho. Yesu Petro anauliza, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
tutapata nini basi?
John amewacha kila kitu amemfuata Yesu. Sasa swali anauliza, tutapata nini? Nini ambaye kwamba sitafaidika kwa kufuata Yesu? Yesu anasemaje?
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia
Yesu anamwambia, amina amina nawaambia ya kwamba
ya kwamba ninyi mlionifuata mimi ninyi
ninyi ambayo mmenifuata, ambayo ni Petro na wale wanafunzi 12.
katika ulimwengu mpya
Yaani kesho ka sasa, wakati watu watakapokuwa wanahukumiwa katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adam
katika utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
ninyi nanyi ninyi mlionifuata
ninyi ambao ni 12 mlionifuata
mtaketi katika viti 12
mtaketi katika viti 12 nini?
mkiwahukumu kabila 12
Mkiwahukumu za nani? Za Israeli. Ushaona eh?
Check za Israeli.
Unaona? Mpatie huyo. Kumbe wanafunzi watahukumu kabila 12 za nani?
Za Waisraeli.
Asante. Wewe utaingia kwa kabila gani hapo? Wewe uliyemfuata sahi. Siku hiyo wanafunzi wanawekwa wahukumu kabila 12. Haya, wewe utahukumiwa kwa kabila gani? Umeona? Kwa sababu nakwambia ukitaka kumfuata yeye alisema wazi. Na kesho ashaweka roadblock. Wanafunzi hao 12 kila mmoja ina represent one tribe. Wako 12. Siku ya hukumu hao 12 tribes kila mwanafunzi atahukumu kabila moja. Wewe unamfuata huko hapa Kilgoris. Haya, siku hiyo umekutana na Yesu, utaingia kabila gani? Sababu ngakwambia ukimfuata hapa it's a road to nowhere. Tena wacha hapo tu mwalimu, ufunua.
Hakuna Mwisraeli mogaka.
Hebu ufunuo twende.
Ufunuo
21 ngapi? 7 hapana ngapi? 7:11 ama ngapi?
ya
7:11. Hebu nifungulie, nafikiri ndio hiyo. Kwa hiyo rafiki yangu usijidanganye. Wewe ukitaka salama yako mfuate Muhammad kwa sababu ni uko wako, mlango uko wazi. Yesu ukimfuata mlango ashafunga. Yeye alisema duniani mimi ni kwa Waisraeli.
12, kabila 12.
Waliotiwa muhuri.
Kesho viti ni 12 ya kuhukumu. Sasa ujitafute pale ya kuingia. Mapema anza kujitafutia jina yako. Utajiingiza wapi alafu niambie utaingilia kwa ruhusa ya nani? Twende. 11 ngapi? 7 11 sijui. Maji ile ni 12, zile kabila 12.
Ndio hiyo sasa.
Twende.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Unaona hiyo kabila wametiwa muhuri, wanajulikana majina yao na wako na muhuri, wako na seal, bi maana mtu mwingine si Mwisraeli haingii. Hapo ni paradise. Iko na milango 12, kila kabila na mlango yake. Haya wewe sasa John,
Wacha tuhesabu hizi makabila.
ama utaingilia ile mlango Yohana alikuwa ati kwa sababu jina mnafanana. Hakuna kitu kama hiyo ngo. Twende.
Kabila ya Yuda,
Kwa kabila ya Yuda,
wa kabila ya Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusuf na Benjamini.
Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusuf na mpe.
Hakuna mugaka.
Umesikia hapo kabila ya Mogaka?
Iko sawa sasa.
Ushanielewa? Kwa hiyo that's a road to nowhere. If you want to be safe, be a Muslim. Muhammad amekuja kwa watu wote. Mlango wake uko wazi kwa kila mtu. Hiyo amesema sio kabila, kwa kila mtu. Lakini Yesu alisema kwa maneno na Mungu akasema kwa maneno na bado mpaka saa hizi kuna udhibitisho kwamba yeye ni kwa kabila 12 na pia Yerusalemu mpya. Ukisoma Ufunuo 21:7-9 inasemekana Yerusalemu mpya hiyo ambayo Waisraeli wataingia ndani peke yake iko na milango 12. Sasa we anza kujiandaa mapema, ukikosa hiyo mlango ujue utaenda wapi. Shakwambia huko utaenda kufurahiwa, utaenda kuungua. Wewe ndio utakuwa chips ama kukuchoma. Wewe utaitwa moga kachoma. Kwa hiyo amua kuwa Muislamu sahi, ukuwe kama Yesu na vile manabii. Kwa hiyo nafikiri tunaenda kusali, muda umepita. John, mimi narudi saa 8. Kuna maswali zingine? Chukua kwa niaba ya hawa. Sawa? Andika zote chini. Ama kaeni pamoja. Andikeni maswali chini. Mweke pale kwa meza. Sawa eh? Kazi yangu ni kujibu kuanzia saa, mufikirie maswali yote. Mziandike chini, mtaweka pale kwa meza. Nikuja nikujibu tu mpaka. Haya, asanteni.
Taala tutamsilimisha inshallah taala na tutamwombea Mwenyezi Mungu inshallah taala aweze kumthibitisha katika dini ya haki, dini ya Kiislamu inshallah taala biidhnillah.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo tutamsilimisha tuweze inshallah. Barakallahu fikum. Sema ashhadu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan rasulu Allah.
anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo, nakiri, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad
Lakini kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad
ni mtume wake, na Isa Yesu ni mtume wake.
mtume wake, na Isa Yesu mtume wake.
Takbir! Sasa wewe ni Muislamu, umeshakuwa Muislamu kwa hiyo maneno tu, hakuna kubatizwa, hakuna kuingizwa ndani ya maji, wala hakuna kufanywa nini. Hapa wewe ni Muislamu, na wewe na hao wote sahi wako sawasawa, bali kwa saa hizi muda huwe ndo bora, sababu umesilimu, dhambi yako yote umefutwa.
Utuombee Mwenyezi Mungu, sema ewe Allah, ewe Allah, utusamehe dhambi yetu, dhambi ya hao wenye wako msikiti wote.
Wewe Allah, ewe Allah, tusamehe dhambi yetu, dhambi ya hao wenye wako msikiti wote.
Ewe Mwenyezi Mungu, ututhibitishe
Ee Mwenyezi Mungu, utupitishe katika dini na utuue ndani ya dini.
katika dini na utuue ndani ya dini. Ewe Allah, uturuzuku riziki, chakula mzuri ya halal.
Ewe Allah, uturuzuku riziki, chakula mzuri ya halali.
Asante kwa dua yako. Jazakumullahu khairan, barakallahu. Hapa karibu tu inshallah. Kwa hivyo akaribie na mimi nitamfundisha inshallah biidhnillah. Saa kama hii saa 7 tukisali pamoja, tunakaa dakika 10 tu nafundishwa namna ya kusali na itakuwa rahisi sana, haitakuwa kazi ngumu.